Ani naim, kisha mtaulizwa juu ya neema za Allah mlizopewa, halafu nyinyi hamkuzitoa katika kheri yake Allah subhanahu wa ta'ala, katika mahakama yake, na mtaulizwa kwa nini neema za Allah mmezitumia sivyo ndivyo. Mmepewa neema za Allah, mzitoe katika dini yake Allah, mzitoe katika kheri yake Allah, halafu nyinyi hamzitoi. Na Allah anasema katika surati Muhammad aya 7, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waamini wa Kiislamu mliomwamini Allah, in tansurullah yansurkum, mkinusuru dini ya Allah naye Allah atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na atathibitisha nyayo zenu zitakuwa thabiti katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, ili tuweze kupata maendeleo, tuweze kujikwamua kiuchumi, tuweze kuwa ni watu ambao tukipanga mambo yetu yanapangika. Kwa hiyo lazima tutoe katika vile ambavyo ametupa Allah, ameturuzuku Allah, basi tutoe katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wa Juvikiba mnaombwa, wewe ndio wapi? Njooni huku mbele. Vijana wa Juvikiba mnaombwa mje huku mbele huku. Kwa hiyo ndugu zangu, nusra ya Uislamu ni Waislamu kujikita katika mambo sita, na haya mambo sita hayawezi yakaja, lazima Waislamu wawe na pesa, wawe na uchumi imara. Jambo la kwanza Waislamu ili kuinusuru dini ya Allah ni kwamba wawe na elimu sahihi. Vijana wa Kiislamu wasome, tupate watu ambao wana taaluma mbalimbali, madaktari, mainjinia, wahandisi, lazima watu wasome. Lakini pia jambo la pili ni watu kuwa na umoja wa dhati wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lakini la tatu, lazima umma wa Kiislamu uwe na uchumi imara. Misikiti ijiendeshe ikiwa na vitega uchumi, taasisi za Kiislamu zijiendeshe zikiwa na vitega uchumi, zisubirie kuombaomba. Lazima miradi ya maendeleo ifanyike ili umma wa Kiislamu uweze kusonga mbele katika maendeleo ya umma. Lakini la pili, la nne ni watu kuwa na takwimu sahihi. Waislamu lazima wajue wao ni wangapi katika msikiti, wako wangapi, vilema ni wangapi, mayatima ni wangapi, wajane ni wangapi, katika mtaa, katika mkoa, katika wilaya, mpaka taifa. Wakiwa katika hali hiyo, swala la nne ni takwimu sahihi, nusra ya Uislamu inapatikana. La tano ni Waislamu kuwa na vyombo vyao vya habari. Vyombo vya habari ni muhimu sana katika ulimwengu wa leo. Huu ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Bila kuwa na vyombo vyetu vya habari wenyewe, bado tutakuwa tunafeli. Kuna mambo ambayo yanapandikizwa leo, mambo yanapandikizwa, mambo yanaongeleka, yanafanyiwa mchapuo wa mambo mengi, yanafanyiwa, wanasema yanapewa kipaumbele kupitia vyombo vya habari, mengine hayafai, ikiwa ni swala la ushoga na usagaji. Lakini kama viko vyombo vya Kiislamu vinakuwa ni vyepesi kukanusha mambo hayo. Kwa hiyo lazima tuwe na vyombo vya habari vya kwetu. Lakini la sita ni kuwa na uongozi adili, wao viongozi kuwa waadilifu katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tutoe katika njia ya Allah ili tuweze kupata nusra ya Allah kama anavyosema mwenyewe, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullah yansurkum, enyi waaminiwa wa Kiislamu, mkimwamini Allah ukweli wa kumwamini, mkinusuru dini ya Allah naye Allah atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na atawafanyeni kuwa ni watu madhubuti. Mkisema wanasema wamesema, mkikohoa kweli wamekohoa, kwa sababu ni watu madhubuti, wamenusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho ndugu zangu, Allah anasema, ewe waaminiwa wa Kiislamu, yasikupambazeni mali zenu, zisikudanganyeni mali zenu, wala watoto mliokuwa nao wasikudanganyeni. An dhikrillah, katika kumtaja Allah, katika kumkumbuka Allah, katika kutoa ya kheri kwa ajili ya Allah. Leo kuna watu ukimwambia swala la kutoa anaona tabu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la Allah. Lakini katika mambo ya wanaye, mambo ya familia yake, mambo ya dunia yake, mambo ya mipira, mambo shingani anatoa, lakini katika njia ya Allah anakuwa bakhili, anakuwa mgumu. Ndugu yangu, toa kwa ajili ya Allah. Kumbuka Kuna siku utahitaji kutoa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa nafasi hiyo aliyokupa ya kutoa imeishapotea. Allah anasema wanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut. Ewe Muislam, toa kabla hujafikiwa muda wa roho kuchomoka kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toa kabla hujafikiwa na sakarati al-maut. Toa. Kuna siku itafika wewe unatamani kutoa. Siku hiyo ambayo itakuwa ni siku nzito, utasema Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ewe Mola, naomba uniachie muda kidogo niweze kutoa kwa ajili yako. Lakini Mungu anakuambia hakuna muda wa kupoteza, muda nimeshakupa, umeshindwa kutoa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hayo machache tutoe kwa ajili ya maendeleo ya umma wa Kiislamu. Wal afu minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.